Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu wa mwaka 2025 2026 ambapo klabu ya soka Yanga Sports Club wamedhamiria kufanya mambo makubwa. Sasa ili uweze kufanya mambo makubwa unahitaji kuwa na kikosi chenye wachezaji wazuri wenye profile kubwa. Kwa hiyo tunashuhudia ili uweze kufanya hivyo lazima kuna nyota ambao kwa upande mwingine utakwenda kuachana nao ili uweze kufanya sajili. Sasa siku ya leo ndani ya chaneli yetu tutakwenda kutazama ile orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wamevunjiwa mikataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na ile orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wamemaliza mikataba wenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao walitamani kuendelea kubaki Yanga, lakini kutokana na viwango vyao ambavyo wameweza kuvionyesha, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameamua tu kuwavunjia mikataba ili maisha mengine yaendelee, kwa maana kwamba Yanga waweze kufanya usajili. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga, unaipenda Yanga, unaamini Yanga itafanya poa, like video yetu ili tuende sawa. Sasa tuende kazi, tukaitazama ile orodha kwanza wachezaji ambao wamevunjiwa mikataba na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia nyota wa kwanza ambaye Young Africans wameweza kumvunjia mkataba wake ni The Wonder Kid Dennis Nkane. Dennis Nkane ni mchezaji ambaye bado alikuwa na mkataba na klabu ya soka Yanga Sports Club, lakini kutokucheza mara kwa mara mchezaji huyu tunaona ndiyo ambayo imepelekea klabu ya soka Yanga Sports Club kuweza kufanya maamuzi ya kuvunja mkataba wake ili aende kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo tunaona mchezaji Dennis Nkane hatakuwa sehemu ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Nyota mwingine ambaye Young Africans wameweza kuvunja mkataba wake ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo ni winga hatari ambaye alisajiliwa akitokea AS Vita Club ya pale nchini Kongo, lakini nyota huyu wakati anasajiliwa watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini nyota huyu ameshindwa kupenya katika kikosi cha kwanza cha Young Africans, na ukiangalia hata anavyokuwa akicheza watu wengi hawaridhishwi na uchezaji wake. Kwa hiyo Yanga wameona mambo yasiwe mengi, wameamua kuvunja mkataba wake ili waingie sokoni kutafuta winga mwingine wa kigeni ambaye moja kwa moja atakwenda kuwa bora kwa upande mwingine na kuweza kuifanya Yanga kuwa bora kuelekea katika msimu ujao. Nyota mwingine ambaye Young Africans wameweza kuvunja mkataba wake ni mwamba wa Gadugu Stephane Aziz Ki. Sote tunafahamu Aziz Ki alikuwa na mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kusalia Jangwani, lakini kutokana na ile ambayo ofa Yanga alipokea kutokea katika klabu ya soka ya Wydad Athletic Club kutokea katika nchi ya Morocco, basi Young Africans wakaona isiwe tabu, wakaamua kuvunja mkataba wa Stephane Aziz Ki, na ndiye mchezaji wa kwanza kuvunjiwa mkataba kisha akajiunga na klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco. Stephane Aziz Ki raia wa Burkina Faso. Nyota mwingine ambaye Young Africans wameweza kuvunja mkataba wake mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Chama wakati anasajiliwa na klabu ya soka Yanga Sports Club aliweza kusaini kandarasi ya mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwaka wa pili, lakini Yanga wameona isiwe tabu, mkataba wa mwaka wa pili hawajampa. Kwa hiyo kwa maana kwamba hawataki tena kuendelea na Chama. Kwa hiyo Chama anaondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club akiwa mchezaji huru, kwa alikuwa na kipengele cha kuongezewa mkataba wa mwaka wa pili. Kwa hiyo ndio hivyo, Chama raia wa Zambia ambaye alijiunga na Yanga katika majira ya kiangazi msimu uliomalizika, basi naye pia ameweza kuondoshwa kwa kuweza kupigwa panga zito ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa nyota ambao wamemaliza mikataba wenyewe na ameondoka kama wachezaji huru ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga, kuna fullback namba 2 hapa tukienda kumwongelea Yao Otoula Kwasi, amemaliza mkataba na ameondoka Young Africans kama mchezaji huru. Bila kusahau nyota mwingine ambaye ameondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni mwamba Kennedy Musonda ambaye pia amemaliza mkataba wake na Yanga Sports Club hawapo tayari tena kumuongezea mkataba mwingine. Nyota mwingine Ambaye ameondoka mara baada ya kumaliza mkataba wake ni Azizi Andambwile, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amerejea katika klabu ya Singida Black Stars kwa sababu alikuwa kwa mkopo wa mwaka mmoja katika klabu ya soka Yanga Sports Club. Na nyota nyingine ambao wamemaliza mikataba kwa sasa wapo katika mazungumzo na Yanga, kama mambo yataeleweka basi ni Maxi Nzengeli pia amemaliza mkataba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua. Hata Ally Kamwe ameweza kukiri wachezaji hao wamemaliza mikataba, lakini maongezi yanaendelea. Kama mambo yatakuwa sawa, basi wachezaji hao wataendelea kusalia Jangwani. Kama mambo yasipokuwa sawa, nao pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka kwa sababu wamemaliza mikataba yao. Nini maoni, ni mtazamo kwa wachezaji hawa ambao wameweza kuvunja mikataba na waliomaliza mikataba yao? Je, kwa upande wako nani unatamani kumuona akiendelea kusalia Jangwani? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.